Tanzania imeendelea kuthamini utamaduni wa taifa letu kwa kuzingatia kauli ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyewahi kusema, "Utamaduni ni kiini ama roho ya taifa lolote. Taifa lisilo na utamaduni ni sawa na mkusanyiko wa watu usio na roho." Kwa kutambua umuhimu wa sanaa na utamaduni hapa nchini, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na taasisi nyingine imekuwa ikiandaa tamasha la kitaifa la utamaduni hapa nchini, yaani Tanzania National Cultural Festival, tamasha ambalo limekuwa likifanyika nchini Tanzania, lengo likiwa ni kukuza, kutangaza, kuhifadhi sanaa na utamaduni wa Watanzania ikiwemo lugha yetu ya Kiswahili, bila kusahau utalii wa kiutamaduni.
Idadi ya siku ambazo watalii hukaa nchini ni ndogo mno, lakini tungekuwa na matamasha ya aina hii wangezunguka na kuona na kujifunza. Na hii ndiyo maana serikali imejipanga kuhakikisha inapanua wigo wa vivutio vya utalii ukiwemo utalii wa utamaduni.
Kama tujuavyo, Tanzania ina zaidi ya makabila 120 ambayo yanaishi kwa amani na yenye tamaduni tofauti tofauti. Na kwa mantiki hiyo, kuna haja ya kutangaza tamaduni na sanaa hizi kupitia matamasha ili jamii itambue mila na desturi ya makabila yetu, huku lengo kuu ikiwa ni kurithisha amali za utamaduni kwa vitendo, kuchochea maendeleo ya utalii wa kiutamaduni, sanaa za asili kama vile ngoma na sekta ya ubunifu wa asili, pamoja na kuhamasisha utaifa, uzalendo na urithishaji wa maadili ya Mtanzania kama vile kauli mbiu ya mwaka huu 2024 inavyosema, utamaduni wetu ni utu wetu, tuuenzi na kuendeleza, kazi iendelee. Na kwa kutambua hilo, ndio maana Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imekuwa ikiandaa programu mbalimbali zenye lengo la kutangaza utamaduni wetu. Hapa nikitolea mfano utalii wa utamaduni ndani ya nchi yetu, mitindo ya mavazi ya kiutamaduni na kadhalika. Aidha, programu nyingine zinazofanywa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ni zile ambazo zinaangazia vyakula vya utamaduni vya asili, na baadhi ya vyakula hivyo ni kama vile wali na nyama ya kuchoma, ugali na samaki, mchanganyiko wa ndizi na nyama na kadhalika, kutegemea na sehemu husika. Muziki wa asili wa Kitanzania ni eneo jingine ambalo wizara yetu imekuwa ikilitekeleza kwa umakini zaidi.
Tumetoka mbali, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali, tumemfuata DJ.
Kwani kupitia mziki wetu wa asili, wasanii wetu wamekuwa wakitumia tungo zao mbalimbali katika kukuza lugha ya Kiswahili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Visiwani karibuni, Pemba tulipozaliwa, visiwa vyetu vizuri, Mwenyezi ajalia, wageni mwakaribishwa, mji wetu wa Pemba.
Fani ya ngoma ni eneo jingine muhimu ambayo hutumika kama lugha pekee ya kueleza utamaduni na historia ya makabila fulani. Tumekuwa tukitumia lugha ya ngoma katika kuelezea hali mbalimbali ya maisha yetu kama vile furaha, mapenzi, faraja, vitisho, huzuni, shukrani na ushindi katika matukio mbalimbali. Ikumbukwe kuwa tangu zamani Waafrika wamekuwa na lugha hii ya ngoma ambayo ilirithishwa kwa mapokeo, pia ilitumika na jamii mbalimbali kama vile kuita watu kwenye mikusanyiko muhimu. Kwa kifupi, naweza kusema kuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia matamasha kama haya ipo katika mchakato mzima wa kukuza, kuhifadhi sanaa na utamaduni wa Mtanzania, ikiwemo lugha yetu ya Kiswahili, bila kusahau utalii wa kiutamaduni, lakini pia sanaa za uchoraji, uchongaji, sanaa za picha, sanaa za mapambo, fasihi na mambo mengine yanayoendana sanjari na sanaa na utamaduni wa Mtanzania. Hivyo basi, kila mmoja wetu ana wajibu wa kuulinda utamaduni wetu, kuuendeleza na kuihifadhi. Na ndio maana tunasema utamaduni wetu ni utu wetu, tuuenzi na kuuendeleza. Kazi iendelee.
Tumetoka mbali, tumemfata DJ. Tumetoka mbali sana, tumemfata DJ. Tumetoka mbali, tumemfata DJ. Tumetoka mbali sana.